Mamia ya waumini kutoka sehemu tofauti nchini wamekusanyika kuzunguka Mlima Kenya kwa maombi ya kila mwaka ya amani, huku kukiwa na ongezeko la visa vya utekaji nyara kando na changamoto nyingine za kitaifa. Mahujaji hao walikutana katika eneo la Samson Corner kando ya barabara ya Mwea na Embu, kaunti ya Kirinyaga, na kuanza safari mwendo wa saa 1 asubuhi. Maombi yao yaliongozwa na Mzee Samuel Kamitha, mkurugenzi wa utamaduni wa jamii ya Gikuyu na Mumbi, yakitekelezwa katika kipindi taifa linaposhuhudia ongezeko la matukio ya utekaji nyara na mauaji ya wanawake yaliyolaaniwa vikali na washiriki. Kikundi kilifanya maombi yao na kuzunguka Mlima Kenya na kusimama katika sehemu 7 zilizotengwa kwa ajili ya maombi.
Holy Communion of the Kikuyu community, the Gema community. And we are here also to pray to God to help us overcome the challenges that are here in this country, and especially the challenges of abduction.
Mali yenye tuko nayo, ile nguvu yenye tuko naye ni ya watoto wetu. Ukiua watoto inamaanisha sisi tukienda kaburini hatutawacha watu. Kwa hivyo tungetaka sana sana kutuma risala za rambirambi kwa wale ambao wameuliwa watoto kwa ile maandamano ilikuwa ya Gen Z, na pia hizi abductions zinafanyika.
Sasa mimi nataka serikali iangalie watoto wetu na kuwachunga, sio tusikia tu watoto wanaenda na wanauawa.
Mimi nataka kufuata Mungu wa babu zangu, akijibu maombi nitafuata huyo. Naombea Kenya na Mungu aibariki, naombea familia mpaka familia yangu na familia zote, sana sana vijana.
Kuna mwana mpya anazaliwa nchi ya Kenya, na ili Mungu akaweze kuinua, kwa sababu kulingana na laini za mbinguni Mungu anasema Kenya will be second kwa utajiri in Africa, na pia Kenya ndio itakuwa the springboard of the revival in the whole world.
Tuangazie taarifa ya ambayo